Christian greetings to you all, members of the estate and general public. We are from Tana River and wish to stand in solidarity with the rest of religious entities across the county, seeking the total quashing of this proposed bill, which in our view is punitive and demeaning of the long-standing reputation of the various religious organizations history. We are not demanding any amendment, but straight pull down of the same for the following reasons. Number one, the church and other religious organizations across history has played an important role in society as a non-profit making social pillars whose results can't be neglected. Taxing religious organization is nothing but intimidation and droning all efforts to have been made so far. Subjecting the entity religious sector to the control of few individuals in the name of regularization makes the whole thing problematic. We strongly believe that it's actually the church that should be involved in making legislation for the country, other than having state machinery making laws limiting rights of innocent public entities. We feel demeaned by the proposed bill, and we don't need sections of society under government control for unclear reason. Ningependa kuongezea hivi, nasema hii naye ni kwenda kwa rais wetu kwamba ninataka aelewe kwamba hii kanisa haijabadilika, ni ile iliyomuombea pamoja na wabunge wote na wale waliotaka uongozi katika serikali. Hii ndio ile kanisa haijabadilika iliyowaombea mpaka wakafika mahali pale ambapo wako. Lakini sasa kufika kiwango cha kuweza kusema kwamba wanataka kudhibiti kanisa, hii si kudhibiti, bali ni kuzuia rights za kanisa ambao tumepatiwa kutoka ndani ya Biblia, ambaye tumekataa kwamba haitawezekana. Namba mbili, nasema namna hii kwamba hao kanisa sio duka. Kanisa wale washirika wenye wako pale wote wanafanya kazi, kama si kazi ni biashara, wanachangia uchumi na wanakatwa ushuru. Inapofika wakati tena unawafuata wakati wa ibada, inakuwa ni makosa. Ni watu wengi waliofuata kanisa lakini hawakufaulu. Ninashukuru Mungu kwa sababu mwanzilishi wa taifa hili hakuweza kunyanyasa ama kuongea kitu chochote kuhusu kanisa. Wa pili na watatu wote waliheshimu kanisa. Sasa nauliza president wetu Mr. Ruto, kwa nini wakati wako, kwa nini unataka kufinyilia kanisa kwamba tunyang'anywe uhuru wa kuweza kuhubiri, na hii ndio injili ambayo imeandikwa ndani ya Biblia and you know it. Why at this particular time? Sasa tunakuomba kwamba hakuna kubadilisha kitu chochote. Ikiwa kweli wengi walijaribu kugusa kanisa hawakufaulu. Wacha Nebukadneza alijaribu hakuweza, akina Hitler walikuwako hawakuweza. Haitawezekana wewe kugusa kanisa. Tunakuombea Mungu akusaidie ili kwamba uelewe kwamba unaenda vibaya na kanisa, ili kwamba hii kitu ambayo unataka kubadilisha muachane naye, ili kwamba watu waweze kuabudu Mungu, kwa sababu ni siku za mwisho, and you understand it.
Ningependa kusema kuhusu hii bili ambayo imepelekwa Senate na seneta wetu. Sisi kama viongozi wa kidini tunaipinga kabisa. Sisi hatukubaliani nayo kabisa. Kama kuna maoni ambayo tulitoa kuhusu mambo ya Shakahola, Yale yalikuwa ni mambo ya mtu binafsi, na kama haya mambo yako kotini, hatuoni wachungaji na kanisa kunyanyaswa kwa ujumla kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja. Na pia tunaomba ya kwamba kuna uhuru wa kuabudu katika kanisa letu, maana hii bili inaongea tu kuhusu kanisa, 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 kanisa. Na sisi kama viongozi wa kidini tumesimama, kazi yetu tunasaidia serikali katika ile kuweza kusaidia wale wahalifu. Kuna wale ambao wengine ambao jamii wanakuja kwetu, hata wanasiasa wakati wa kura wanakuja kwetu, tunawaombea. Kwa hivyo wasije wakaingilia mambo ambayo ni ya kanisa, kwa sababu sisi katika madhehebu yetu, katika ministry zetu tuko na zile umbrella bodies, tuko na NCCK, tuko na Roman Catholic, tuko na Evangelical Churches of Kenya, kuna IRS, kuna hata ile ambayo ni ya Kihindi, Hindi Council pia iko, na pia kuna Religious Council of Kenya. Na hawa ndio ambao huwa wana confirm ama wanaweza kuwadhibiti viongozi wao ambao kama hawaendi sawa.
Hii bili ambayo iko sahihi sio nzuri, na tunaipinga bili hii ya kwamba iondolewe. Tunaomba rais wetu mpendwa akaweze kuondoa hii bill ama ifutuliwe mbali, kwa sababu itagandamiza makanisa yetu.
Hiyo mambo ya bill ikifika, hata kanisa lenyewe naona litakuwa limetatizika. Kwa hivyo hilo jambo kama rais wetu, naomba ukaliangalie vizuri, ili ya kwamba kanisa likawe na msimamo mzuri, hata wale wanaoabudu wakaweze kuwa na ushirika mzuri. Kenya itapona.